Na naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha Mipango Zanzibar Ali Hamisi Juma amesema baadhi ya miradi ya maendeleo visiwani humo imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ufadhili kutoka Umoja wa Ulaya kutokana na kukosa sifa muhimu za maandiko ya kuomba ufadhili wa miradi hiyo. Naibu katibu mkuu huyo amesema hayo mjini Unguja wakati wa kufunga mafunzo ya namna ya kuomba fedha na kutekeleza miradi ya maendeleo kutoka Umoja wa Ulaya EU, ambapo amesema baadhi ya watendaji wa serikali hawana uelewa wa uandishi wa mapendekezo ya miradi, jambo linalosababisha kukosekana kwa fedha hizo. Swam Mavura amefafanua zaidi katika taarifa yake.
Mafunzo ya siku 9 kwa watendaji wa serikali na wa sekta binafsi kutoka Tanzania bara na hapa visiwani yamefanyika mjini Unguja kwa lengo la kupata uelewa wa kutayarisha, kufuatilia na kutekeleza miradi ya maendeleo nchini inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar Ali Hamisi Juma amesema Umoja wa Ulaya umetenga fedha nyingi za miradi ya maendeleo, ila changamoto kubwa kwa watendaji wa serikali na sekta binafsi ni namna ya kuandika mapendekezo na kupata fedha hizo.
Kubwa ni uwezekano wa watu kuweza kufikia zile sharti za kuomba misaada ile. Sasa unapokosea wao, hata kama mradi mzuri, wanaamua kuuacha kwa sababu haukufikia vigezo.
Daktari Gracia Lois kutoka Wizara ya Fedha Tanzania Bara anasema mafunzo hayo yatawaongezea ujuzi wa kutekeleza miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya.
Mafunzo haya yanatuwezesha kujua kwamba katika aina ipi ya mradi ufanye utaratibu upi bila kuathiri taratibu za EU na kuhakikisha kwamba zile hela zinaweza kutumika inavyotarajiwa.
Sabra Isa Machano kutoka Wizara ya Fedha Zanzibar ametoa wito kwa wataalamu wa kuandika mapendekezo ya miradi kuongeza juhudi za uandishi ili kukidhi vigezo vinavyotakiwa na Umoja wa Ulaya na kupatiwa fedha za miradi ya maendeleo.
Mradi huu wa Zanzibar Non-State Actors unategemea kutoa matangazo ya kuinvite proposals tofauti katika nyanja zote. Kwa hiyo kutakuwa kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza activity hizo. Kwa hiyo tunaomba wakiona matangazo hayo kwenye redio, kwenye magazeti, walete maombi yaliyokuwa mazuri kutokana na zile kanuni zinazotakiwa.
Euro za Ulaya milioni 625 sawa na fedha za Kitanzania shilingi trilioni 1.5 zimetengwa kwa ajili ya kusimamia miradi ya maendeleo nchini kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2020. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.